There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Hamjambo. We, niliwaambia watu wangu kutaharibika. And I'm seeing there is something that is not good. Yaani mimi nimeshangaa, naona hapo that there are also some fans. There are also some fans ambayo wanambetray Senior Dave. So kuna magaidi. Ai, unajua sometimes hii mambo unajaribu kufikiria ni mambo magumu sana. It's not easy kama vile mtu anaweza akafikiria that it is easy, ni kitu rahisi, lakini si rahisi marafiki zangu. It's hard. Manake the moment muda unaendelea kusonga mbele, the moment maadui wanaendelea kuwa wingi, the moment Senior Dave anaendelea kufanya kazi, the moment maadui wanaendelea kuongezeka. That is why hata hizi live Senior Dave anapoingia live, unapata pia magaidi walikuwa hapo live na waliona everything chenye kilikuwa kinaendelea. So haitakuwa kazi ngumu kwao kujua the moves za Senior Dave. Kama unaweza ukakumbuka, kama ile wakati tumechanga pesa ya kuenda Lamu for a mission, imemaliza kuchangwa hivi, Bravo akaingia. You can ask yourself questions. Na amekuja akisema hizi bagi mmepaki ni za nini? Mnajiandaa kwenda wapi? Elvis na yeye anajaribu kumdanganya, oh, hatukuwa tunaenda mahali sijui nini, kumeenda kukakuja, lakini baadaye alimwambia wazi, ninajua in a few minutes time mumekuwa mkichanga, na hiyo pesa mlikuwa mnachanga ndio nimekujia. So magaidi wako na kama ni Senior Dave wanamfuatilia, that means a fact. The magaidi are there. Na hata Senior Dave akiweka video bado gaidi wanaangalia. So mimi ninashangaa kwa Senior Dave kuna magaidi ambao pia wamejifanya wao ni fans. Hiyo ni kitu ya kawaida. Mimi mbona naona hiyo ni kawaida. Manake mtu akiwa huko nje huwezi ukadifferentiate between a good fan and a gaidi. Wanapoingia kwa simu zao kuangalia, huwezi ukajua who is watching. You never know. A good fan anaweza akawatch, a gaidi anaweza akawatch, but mahali shida inatokea ni pale ambapo unapata kuna connection ambayo imefanyika kati ya mtu fulani na mwingine. Sasa hiyo hapo ndio kuna kuanga na shida. Wakati utapata kuna fan, unajua sometimes hata mtu mbaya hawezi akakuja akasema mimi ni mbaya. Mtu mbaya atakuja na wema, akitafuta vile atakuletea ule ubaya wake. Atakwambia mimi I've come to help you, nimekuja kukusaidia. Mimi barabara, mimi ni fani wako, nimekuwa nikifanya hivi hivi, nimekuwa nikikufuatilia, but now I want us to do this, this and this. Kumbe ni mtego amekuletea. And that is how Senior Dave anakuwa deceived. Manake you remember hata ile siku ingine akipewa, sijui alikuwa amepewa yule IPOA wa kwanza, alisema alikuwa connected, akaambiwa huyo mtu atakupatia IPOA mwenye atakusaidia, wakati bado hakuwa ameenda kwa IPOA offices kupewa an IPOA officer. Alikuwa amekuwa connected with a fan, a trusted fan. Hii.
That is why mimi I always tell Senior Dave, never trust anybody. If you want to be safe, if you want to be okay, why trust mtu tu ovyo ovyo? Kama uliambiwa never trust even your shadow, how will you trust people in the form of your fan? Eti ni fan wangu, sasa unaweza ukamtrust how? Hiyo nayo inatokea wapi? That is where problems came from. Hapo ndio shida zinatokea. So mimi ile kitu yenye naweza nikaambia Senior Dave, manake vile ninaona tunaendelea kuenda, na niliwaambia hapo asubuhi, mambo yanazidi yakiwa magumu, mambo yanaenda yakiharibika, mambo yanachemuka. Manake if you remember previously, kuna video yenye nilitengeneza nikawaambia ile strategy yenye maadui wamechukua. Wale maadui wameungana, maana kulikuwa na watu ambao wanamfuata Director J, wakimfight wanataka kumwangusha. Halafu kuna maadui walikuwa wanamfuatilia Senior Dave, nao pia kumtafuta, wanataka kumwangusha, kumumaliza. Maana ilitokea hawa watu wametafuta sana kujua kile kitu chenye maadui wanafanya. Maadui sasa wakaongezeka, maadui wakawa ni wengi. Sasa hii maadui walienda wakaungana, wakaanza kufanya mambo yao kwa pamoja. Sasa hapo ndio shida imeanza kuonekana. Maanake sasa imegundulika maadui ni wengi to a point you cannot differentiate between somebody who is right and a goon. Exactly. Huwezi ukatofautisha gaidi ni mgani na yule mtu mwema ni mtu mgani. Sasa na hapo kama ndio kuna shida, mimi naona majibu tu is just simple. Senior Dave, hacha kutrust anybody. Period. Wewe ufanya tu mambo yako hapo, uongee, muende na mission, mfanye hivi na hivi, period. Lakini mambo ya kusema eti sijui huyu ni fan, amekuja amezungumza vizuri na mdomo mzuri, ameniambia hivi na hivi, mimi pia anataka kunisaidia, wacha nimsikilize. That is how you create problems. Ndo sasa inafika mpaka mahali mtu anaanza kulia, oh, hata kuna fans ambao ni magaidi, hata kuna fans ambao wameconnect themselves with magaidi, kuna fans wanataka kumbetray Senior Dave. That is the problem. Mimi I always say, mimi namtakia Senior Dave mema, na nina furaha nikiona Senior Dave akiwa anacheka, ako na furaha, anafanya kazi vizuri. Lakini mambo yanapoenda hivi up and down ya kueleweki, inakuanga so hectic. My people, tuendelee kumwombea Senior Dave. Na yule rafiki ambaye ako naye kwa ndani mwenye anaweza akamsaidia katika hali zote ni DCI Fred. And that is what I know. Manake I know hii mambo yote mengine imetokana na hii kuwaleta maofisa, kuwaleta watu kuchip in, people chipping in, ndio imeleta hizi purukusani zote mpaka zimefika hapa. But anyway, wacha iwe vile itakuwa. Mimi chenye ninamuombea ni mema, Mungu amsaidie na Mungu amfungulie njia. Na hawa maadui, I believe one day, one time watashindwa na mambo yote itakuwa sawa. So tusijali, tusichoke, tuendelee kuomba. God is there and he will do something for us. My people, Mungu awabariki. And let's meet on the next video because we are going to come up with an update tuweze kufahamu ni nini kimeendelea, hawa magaidi wamekuwa na strategy gani, mbona wameingililia mpaka kwa mafans, ni nini kinaendelea. Mbarikiwe.